Sauli akaacha kumtii Mungu,
But Saul failed to obey God.
akaonyesha kiburi na hofu.
And he became pride with fear.
Alishindwa kuwateketeza Waamaleki
He did not completely destroy the Amalekites,
kama inavyosomeka katika Samueli wa kwanza sura ya 15.
as in 1 Samuel chapter 15.
Na kuanzia hapo Mungu akamkataa.
And there he rejected God.
Maisha yetu tunaweza tukawa tunaishi katika mazingira ambayo tayari Mungu ametukataa.
Our lives, we might live in the environment where God has rejected us.
Kila aliyechaguliwa na Mungu kuna kusudi maalum.
For anyone who is chosen by God, you have great intention.
Kutokutii kwa Sauli,
Saul's disobedience,
Mungu aliondoa mkono wake juu ya Sauli.
it caused God to remove his hand towards him.
Na Mungu alipoondoa mkono wake juu yake,
And after God removed his hand towards him, and now bad character started to show up.
roho mbaya iliingia. Roho mbaya inamuingia mtu yoyote pale ambapo Mungu mkono wake hauko juu yake.
Bad character becomes to somebody is from there no presence of God into his life.
Na haya yalikuwa matokeo mabaya ya Sauli.
And that was the consequences of bad acts of Saul.
Na kinywa kile kile
And the same utterance
ambacho alikitumia Mungu kumtangaza mfalme,
that God used to declare Saul a king, the same utterance
kinywa hicho hicho Mungu alikitumia tena kumwambia ufalme wako umeraruliwa.
God said to him that your kingdomship and your reign is been removed down.
Mungu amekukataa.
And God has rejected you.
Tunapaswa tuwe makini sana, kwa sababu Mungu anaweza akamtumia mtu kukuweka madarakani,
We have to be very keen, because God can use somebody to put you in reign,
na Mungu anaweza kumtumia mtu huyo huyo kukuondoa madarakani,
and at the same time, he can use the very person to get you out, and that thing will be alive.
na hilo jambo likawa lipo. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ambao kwa sura ya nje unaonekana una mafanikio
So in this world, so outside world, you'll feel like you are totally successful, and people want quick success.
na watu wanataka mafanikio ya haraka, lakini katika ulimwengu huu kuna vita na machafuko, kuna wivu na fitina,
But in this world, there are struggles and war. There are jealousy and envy.
lakini pia kuna harakati za watu kutafuta kugombea madaraka.
Also, there is strife and turmoil for people to embrace or seek positions.
Ndio maana watu wenye akili, waandishi wazuri,
That's why the renowned poets who written, they say this.
wakasema hivi, hii inaitwa bonde la uvuli wa mauti.
This is called the shadow of death, the valley of the shadow of death.
Japokuwa tunatamani kuishi kwa furaha duniani,
Despite we want to live a happier life in earth, but there is death while we go into that place.
lakini kuna mauti tunaposhindwa kufanya vizuri. Mungu alikuwa anataka kuonyesha ulimwengu huu umejaa giza,
God wanted us to show us that the world is full of darkness.
na Mungu alitaka tujifundishe
And God wanted us to learn to distinguish between the world and the earth.
kutofautisha juu ya ulimwengu na dunia.
The world is not an earth.
Ulimwengu sio dunia. Mwambie mwenzako, ulimwengu sio dunia.
Tell your friend, the world is not an earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Tunapozungumza dunia, tunazungumza kiumbe
Once we talk of earth, we saw a created thing which is created by God, which is created by God,
kilichoumbwa na Mungu, kilichoumbwa na Mungu ambacho ndicho dunia, mahali ambapo viumbe vingine kama wanadamu wanaishi.
and of which it's the earth, where everybody else lives, so does human.
Lakini tunapozungumza ulimwengu,
But once we talk the world,
tunazungumza mfumo kwa upande mwingine,
in the other hand is the mature system.
mfumo wa kimaumbile unaojumuisha jua, nyota, sayari, bahari na kadhalika.
The mature system that includes the sun, the stars, the planets, seas, and more.
Lakini tunapotaka kuutazama ulimwengu kwa sura ya kisayansi,
But once we talk this word in a scientific way,
ulimwengu unamaanisha mfumo wa uendeshaji wa mambo huku duniani.
the word means it's the system that governs the operation of things in the world.
Ndio maana unasikia kuna mfumo wa sayansi,
That you will find the scientific system, the satellite system,
mfumo wa satellite, mfumo wa kifedha, mfumo wa uchumi.
and economy system, and the financial system, and all is what is called The universe, all the world.
Sasa ule ndio unaoitwa ulimwengu. Katika lugha ya kisayansi, ulimwengu ni mfumo.
In scientific way, the world is a system.
Sasa sisi tuko huku duniani
So we are here in our universe,
ili tuweze kuendesha maisha yetu, ni lazima tujikite katika aina fulani ya mfumo.
for we to rule over our lives. Now I said, let's get into that particular part of system.
Hata tunapozungumza habari ya uokovu, uokovu ni mfumo wa Mungu kutafuta watu ambao watarudia katika ile asili yao.
And once I'm talking of salvation, salvation is the system of God to seek people of whom will return to their origin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
I praise the Lord.
Kwa hiyo ulimwengu tulio nao,
So the world that we are in today, the world of today, has become the battleground.
ulimwengu wa sasa umekuwa uwanja wa mapambano, na mapambano hayo yanapiganiwa kwenye moyo wa mwanadamu.
And these battles, they have been fought in humans' heart.
Kila kunapokucha, mwanadamu yuko kwenye mapambano.
In every day, a human is in the battlefield.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ili tuweze kushinda hizo vita na hayo mapambano, tunahitaji mabadiliko.
So for we to conquer those war and all those fightings, we need changes.
Sio mabadiliko ya nje, bali mabadiliko ya ndani.
It's not the outward one, but to have the internal change.
Tunahitaji mioyo iliyobadilishwa,
We need the transformed heart.
mioyo ambayo inatafuta haki, mioyo yenye upendo, mioyo yenye amani.
The heart that seeks righteousness. The hearts with love. And the love with the hearts with peace.
Tunahitaji watu ambao wataamua kupinga mkondo wa ulimwengu huu
We need people who will choose to oppose the current world and live in their,
ili waishi katika viwango vya juu vya Mungu.
for them to live in their higher standards.
Ulimwengu pasipo mfumo wa kimungu
The world without the system of God is the valley of the shadow of death.
ni bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Ulimwengu pasipo Mungu ni bonde la uvuli wa mauti.
The world without God is the valley of shadow of death.
Japokuwa tunaona kwa nje
But we may see it internally like we have success, but without God's system, it's the shadow of valley of death.
kama kuna mafanikio, lakini pasipo mfumo wa Mungu ni bonde la uvuli wa mauti. Mungu anatafuta mtu ambaye ataupendeza moyo wake, ili kupitia huyo mtu
God is looking for a person who will please his heart. Now from him,
Mungu afanye mambo makubwa.
God will do mysterious things.
Inawezekana mtu huyo ni wewe, inawezekana mtu huyo ni mimi.
It might be you, or it might be me.
Wale waliofanya mambo makubwa
Those who did mysterious things, they are of your own likeness.
walikuwa na sura kama ya kwako, walikuwa na maumbile kama ya kwako, lakini tofauti ya wao na sisi, walikuwa na moyo mkuu, moyo uliompendeza Mungu.
They had the same physical body like you. But the only difference from them to us, they had that greatest heart, the greatest heart that pleases God, and God believed upon them, and he gave them a work to do.
Mungu akawaamini, akawapa kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Sauli alichaguliwa na Mungu kuwa kiongozi wa wana wa Israeli, lakini mwanzoni alionekana na sifa njema,
Saul was chosen by God to be a leader to the Israelites. But at first he was looking okay.
lakini ndani yake kulijaa kiburi,
But within him, pride became there.
kutokutii kulianza kufanya kazi.
Not obeying become standing to him.
Kama tunavyoona leo watu, maisha ya watu wengi, wengi huwa wanaanza vizuri, lakini mwisho wanafika kuharibikiwa.
As we see here today. People's lives. We start good, but we finalize with destruction.
Kama vile Sauli alivyopuuza sheria ya Mungu,
Same like Saul. The same, he rejected the law of God in the same way we today.
ndivyo na sisi leo wengi wetu tunapuuza sheria ya Mungu.
Most of people, we do disobey.
Lakini ujumbe ninaotaka kukuambia leo,
And the same thing that I want to tell you today, God is looking for a person
Mungu anatafuta mtu ambaye ataupendeza moyo wake ili Mungu amuamini mtu huyo kwa kufanya makuu.
whom will please his heart, or for him to believe in him, of doing great things.
Ninaamini inaweza ukawa wewe.
And I believe like you might be, you are the one.
Inawezekana huna sifa leo, lakini Mungu anaona moyo wako.
Maybe you don't have that characteristics, but God is looking upon your heart.
Daudi hakuwa na sifa,
So David did not have that particular characters, but he was shearing the cattle.
alikuwa anachunga kondoo, lakini Mungu aliona moyo wake.
But God looked upon his heart.
Akamwambia Samueli, mwambie huyu Sauli, nimeurarua ufalme wako na nimejitafutia mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya niliyokusudia.
And he told Samuel, he told his soul, I've destroyed his reign, and I've found another person that pleases my heart, whom will do what I've intended to do.
Mungu hata sasa katika mchana wa leo mahali hapa anatafuta mtu mmoja.
God is not like us. In this afternoon, this place, He's looking for only one person.
Inawezekana haonekani, inawezekana amedharauliwa, lakini anatafuta mtu mmoja atakayeupendeza moyo, atakayeupendeza moyo.
You might not be visible, you might be rejected or overlooked down, but he's looking for Only one person of whom will please his heart. Only who will please his heart.
Yako mambo mengi bado hayajafanyika, bado hayajatendeka, yanamtafuta mtu mmoja.
There are lots of things. They are not yet been accomplished. They are not yet been accomplished. They are looking for only one person.
Sijui kama leo Mungu ataona yuko mtu huyo mahali hapa.
Maybe God will see one here. There is somebody here among you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Mungu anatafuta mtu mmoja.
God is looking for only one person.
Inawezekana ni wewe, inawezekana ni mimi.
It might be you or me.
Kuna mambo makubwa hayajafanyika bado, lakini yanamtafuta mtu atakayeupendeza moyo wake.
There are greatest things. They have never been done already. But they're only looking for one person. A person that will please God's heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Be praised the name of Jesus Christ.
Mungu anakutafuta.
God is looking for you.
Mungu anatafuta.
God is looking for you.
Naomba unisikilize vizuri.
May you please listen.
Nataka nikupe mfano huu kwa kisa cha hadithi.
I want to give you this example using a story.
Kulikuwa na mfalme mmoja aliitwa Sauli, aliyochaguliwa na Mungu kuwa kiongozi wa taifa la Israeli.
There was a king named Saul who was chosen by God to be the leader of a nation of Israel.
Mwanzoni alionekana ana sifa njema,
At first he appeared to have a good qualities, but within him, pride and disobedience, and began to uproot.
lakini ndani yake alikuwa na kiburi, kutokutii kulianza kuchipuka. Siku moja wakati wa vita vilipokuwa vikali sana,
One day in the battle ragged, while the battle ragged,
Sauli alifanya jambo lililomsikitisha Mungu,
Saul did something that angered God.
kwa sababu alipuuza agizo la Mungu.
He ignored God's command.
Na kupuuza kule,
And he's ignoring,
alifanya kazi ambayo haikumuhusu,
he made something that he was not for him.
na ile iliyomuhusu hakuifanya vizuri.
And he did not do what he was intended to do.
Mungu alikasirika.
And God became furious.
Samueli nabii
And Saul the prophet,
alipofika alimkuta Sauli
while he arrived and found Saul, while distressed and defensive, while he was too defensive, with sorrow, Saul told, he told Saul, your kingdom shall not continue.
akiwa na wasiwasi sana, akijaribu kujitetea. Kwa huzuni, Samueli alimwambia Sauli, ufalme wako hautadumu. Leo ninataka nikwambie jambo hili.
And today I want to tell you,
Ikiwa unafanya mambo kinyume na maelekezo ya Mungu,
if you are doing something against the instructions, your kingdom won't reign no more.
ufalme wako hautadumu. Haijalishi una kipawa, haijalishi ni mtu mwenye heshima, kwa sababu kila nafasi uliyopewa ina maelekezo, ina maagizo unayopaswa kutii.
No matter how you have that anointment, no matter how you are highly respected, because every position that you've been given, it got its own instruction. It got its own follow instruction that you got to obey.
Ukifanya kinyume, unapoteza nafasi yako.
If you do against them, you will lose your position.
Tumeshuhudia huko duniani watu wengi wamepoteza nafasi zao.
And we have witnessed here on earth the loss of people, they have lost their positions.
Watu wengi wamepoteza nafasi zao.
There are lots of people who have lost their positions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako usikubali kupoteza nafasi yako.
Tell your friend, never lose your position.
Mwambie tena usikubali kupoteza nafasi yako.
Tell them again, never lose your position.
Kwa hiyo katika wakati huu tunaoishi huku duniani, mahali ambapo kuna changamoto nyingi,
So in these days that we live here on earth, where there are a lot of challenges,
watu wengi wanaishi na kushangaa,
there are people who are living and struggling.
kwa nini wengine wanafanya mambo makubwa,
They see what others are doing great things, and why not I not do great things?
kwa nini mimi siwezi kufanya mambo makubwa? Kwa nini wengine wanapata mafanikio makubwa,
Why others are being successful, and why not I being successful?
kwa nini mimi sipati mafanikio makubwa? Katika Biblia tunataka tuangalie watu waliokuwa na sifa za kipekee,
In the Bible, we want to see people who get peculiar characteristics, people
watu ambao walifanya makubwa, ambao hata leo
who did great things, and even